Siku chache zilizopita, hotuba yenye maneno mazito ilitolewa na Rais wa Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, iliyowachukiza viongozi wengi wa Africa na dunia, hasa katika ile bara la Ulaya na hususan Ulaya Magharibi. Alikuwa anazungumza maneno haya wakati akiwa kwenye mkutano wa Africa Russia Summit ambao uliitishwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin, mkutano ambao ulifanyika pale nchini Urusi. Hotuba hii ilikuwa ni moja kati ya hotuba ngumu sana ambayo viongozi wengi wa Kiafrika pengine huenda hawakuwa tayari kusikia maneno magumu ya namna hiyo. Alisema, na hapa namnukuu: "Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana siku ya leo tukiwa na afya njema kuzungumza juu ya mustakabali na ustawi wa watu wetu. Kabla sijaenda mbele katika mazungumzo au hotuba yangu, niwaombe radhi watakaokerwa na hotuba au maoni yangu nitakayoyatoa, ila huu ndio ukweli wenyewe. Ndugu zangu, binafsi nina maswali kidogo natamani niwaulize ninyi, maswali ambayo ninaona ni maswali muhimu katika kizazi changu, maswali yasiyo na majibu, na inawezekana hapa leo tukajifaragua kwa nguo chafu kwa sababu tunajisikia kama familia, kwa maana Urusi imekuwa familia kwa Africa. Pia sisi na Warusi ni familia kwa sababu tuna historia sawa. Urusi ilijitolea kwa dhati kutukomboa katika mikono ya Wanazi kwa wakati ule wa vita ya pili ya dunia. Wakati babu zetu wanapolazimishwa kwa nguvu kuisaidia Ulaya kuondokana na Unazi, leo tunashiriki historia sawa, kwa maana sisi ni watu waliosahaulika na ulimwengu kuanzia kwenye vitabu vya historia hadi katika filamu au tamthilia. Hali hii ni mbaya, inatufanya tutupilie mbali jukumu muhimu lililotekelezwa na Urusi kwa Africa dhidi ya vita ya Unazi. Tuko hapa leo kwa sababu tunalenga kuzungumza mustakabali wa watu waliopo katika bara letu la Africa, juu ya kile kitakachotokea kesho, juu ya uhuru ambao tunautamani, ulimwengu ambao tutakuwa hatuingiliwi katika mambo yetu ya ndani. Tuna mitazamo sawa, hili sipingi kwamba mkutano huu utakuwa na fursa ya kuunda mahusiano mazuri sana kuhusu mustakabali wa watu wetu. Masuala ambayo kizazi changu kinayauliza ni haya yafuatayo. Hatuelewi kwa jinsi gani Africa yenye utajiri mkubwa, ardhi yenye watu wakarimu, maji na rasilimali kwa wingi ndio liwe bara maskini zaidi duniani. Wakati Africa ina maeneo mengi yenye rasilimali, ina maeneo mengi ambayo ni mapori, ina ardhi yenye rutuba kubwa, ina ardhi ambayo kila kitu kinastawi, lakini bara letu bado linabaki kuwa bara ambalo lina njaa kuliko bara jingine ya Africa. Inakuwaje Africa ndio liwe bara lenye viongozi ombaomba? Mwisho wa maswali ya kizazi changu ambayo wanauliza, lakini hakuna majibu kutoka kwa viongozi wetu ambao wanatoa kwenda kwa wananchi wake. Pamoja na hiyo, kuna fursa ya kuunda upya uhusiano wetu, na ninaamini uhusiano huo utakuwa ni uhusiano bora katika kuwapa wananchi wetu maisha bora ya hapo baadaye. Kizazi changu kinaniambia niseme haya kwa sababu ya umaskini walionao. Ndio maana kizazi hiki kinaona wanatamani kuvuka bahari na kuzamia ugaibuni, yaani Ulaya, na wengine wanafia baharini. Lakini hivi karibuni atakayelazimika kuvuka tena hatoshuka, kwa sababu atakuja kwenye majumba kutafuta mkate wao wa kila siku. Kuhusiana na yale yanayohusu Burkina Faso leo, kwa zaidi ya miaka 8 tunakabiliwa na ukoloni mambo leo, tena wa kibeberu na kishenzi zaidi, ulio na jeuri na hali ya juu, utumwa unaoendelea kujilazimisha. Hata kwa watu wetu, wazee wetu walitufundisha jambo moja kuwa mtumwa ambaye hawezi kufanya uasi wa uhuru wake hastahili kuhurumiwa. Hatujionei huruma wala hatuombi mtu yoyote atuonee huruma. Wananchi wa Burkina Faso wanasema wameamua ili kuamsha upya maendeleo yao. Katika mapambano hayo, wananchi wengi wameahidi kuchukua silaha kukabiliana na ugaidi, tena kwa kujitolea. Hata hivyo, tunawashangaa mabeberu wanaowaita watu wetu wanamgambo na majina ya kila aina, majina mabaya zaidi. Inakatisha tamaa kwa sababu huko Ulaya watu wakitetea nchi zao wao wanawaita wazalendo. Mambo ya kishenzi kabisa haya. Babu zetu walichukuliwa kinguvu ili kuiokoa Ulaya. Haikuwa kwa ridhaa yao, ilikuwa ni kinyume na matakwa yao, na tunakumbuka walipotaka kudai haki zao waliuawa. Basi haijalishi sisi wananchi tunapojaribu kujitetea tunaitwa wanamgambo au vyovyote vile. Hata hivyo, hilo sio tatizo langu. Tatizo langu ni kwa wakuu wa nchi za Africa ambao hawachangii chochote kwa watu ambao wanapigania haki zao, lakini wao wanaimba wimbo mmoja na mabeberu. Mwisho wa kunukuu. Hotuba ya Rais Traore ilikuwa ni hotuba ngumu sana ambayo viongozi wengi wa Kiafrika na dunia hawakuwa tayari kuisikiliza, lakini Traore alizungumza na imefanya viongozi wengi wa Kiafrika wamuone kama ni adui yao kutokana na ukweli kwamba ameendelea kuibua hisia za raia kutoka mataifa mbalimbali duniani, namna ambavyo viongozi wao wamekuwa wakijibembeleza kwa hao mabeberu. Baada ya hotuba ya Rais Traore kutikisa dunia, ni rasmi sasa mataifa ya Niger, Mali pamoja na Burkina Faso wameiaga rasmi ECOWAS, ambapo nchi hizo tatu zinazotawaliwa kijeshi zimejiondoa katika jumuiya ya kiuchumi ya kisiasa ya nchi za Africa Magharibi ECOWAS baada ya kuwa mwanachama kwa miongo mitano mtawalia. Kuondoka kwa mataifa hayo matatu katika jumuiya ya ECOWAS kulitangazwa kwa mara ya kwanza mwaka mmoja uliopita, umetekelezwa rasmi tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na hii ikiwa ni kulingana na taarifa ambazo zimetolewa katika jumuiya hiyo. Lakini Imewaacha milango wazi, huku ikitoa wito kwa nchi wanachama kuendelea kutoa huduma za kiwanachama kwa mataifa hayo matatu, ikiwemo uhuru wa kusafiri ndani ya kanda hiyo kwa kutumia passport ya ECOWAS, kufanya biashara na kuendelea na ushirikiano wa kidiplomasia na mataifa mengine. Niger, Mali na Burkina Faso zimeondoka katika jumuiya hiyo licha ya juhudi kadhaa za kutaka mataifa hayo kuendelea kuwa mwanachama. Hii inamaanisha takriban watu milioni 73 wanaondoka katika moja ya jumuiya kubwa barani Africa ambayo ilikuwa na wanachama 15 iliyokuwa na nia ya kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa mwanachama wa ECOWAS ili kuimarisha hali ya maisha katika mataifa hayo yaliyopo katika ukanda wa ECOWAS. Mataifa hayo matatu sasa yameunda muungano wao wa ulinzi wa mataifa ya Sahel unaoitwa AES na umeanzisha pia pasipoti zao za pamoja. Eneo la Sahel limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya wapiganaji walio na itikadi kali kwa miaka kadhaa. Mataifa hayo matatu yamekuwa yakiituhumu Ufaransa kushindwa kudhibiti hali hiyo katika maeneo hayo. Mahusiano kati ya mataifa hayo matatu kwa maana ya jumuiya hiyo yaliingia katika dosari tangu yalipotokea mapinduzi ya kijeshi nchini Mali mwaka 2021, yakatokea mapinduzi nchini Burkina Faso mwaka 2022, yakatokea mapinduzi nchini Niger mwaka 2023. Bamako, Ouagadougou pamoja na Niamey zinashutumu ECOWAS ambayo imekuwa ikikosoa vibaya mno mapinduzi hayo na kutangaza vikwazo dhidi ya mataifa hayo kwa kushawishiwa na Ufaransa, koloni lao la zamani. Na kwa sasa mataifa hayo matatu yanataka kujiunga moja kwa moja na taifa la Urusi, kwa maana ya kwamba wanatoka kuwa mshirika wa karibu wa Ufaransa na sasa wanaenda kujiambatanisha na Urusi. Mataifa hayo yanawakilisha ile asilimia 17 idadi ya jumla ya watu milioni 440 katika ukanda huo na inachangia pia asilimia 8 ya pato la pamoja la uchumi. Mali, Niger pamoja na Burkina Faso ni miongoni mwa mataifa 10 ambayo yana maendeleo sio makubwa sana. Ni maendeleo madogo duniani licha ya rasilimali kubwa walizonazo kama dhahabu, uranium ambazo mara kadhaa zimekuwa zikichimbwa na makampuni ya Ulaya, lakini pia Amerika Kaskazini pamoja na nchi ya Ulaya ya Magharibi. Barabara ambazo zinapita katika nchi hizo tatu zimekuwa zikitumiwa katika masuala mazima ya ulanguzi wa madawa pamoja na biashara ya kusafirisha binadamu kuelekea Ulaya. Na mataifa hayo pia kwa sasa yamekuwa yakipambana kwa kiasi kikubwa na mashirika ya kigaidi ambayo yamekuwa yakitengeneza hali ya kutokuwa na amani katika maeneo hayo. Hii ilikuwa ni moja kati ya hatua ambayo inatajwa kuwa ni pigo kwa zile nchi wanachama wa ECOWAS, ambapo hatua hii ya kuondoka katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi hizi za Africa Magharibi imeibua maoni mbalimbali kutoka katika mataifa na mashirika tofauti, kwa sababu ECOWAS ni jumuiya ambayo yenyewe kwanza imeanza kueleza wasiwasi wake juu ya nchi hizo tatu kujiondoa, wakisema kwamba hatua hiyo inaweza kuwa na athari kubwa za kiuchumi, kijamii pamoja na kisiasa, hasa siasa za ukanda wa Africa Magharibi. Mkuu wa tume ya ECOWAS anayefahamika kama Ouma Alieu Touray, yeye alisisitiza kujiondoa huko kunaweza kuathiri miradi mbalimbali yenye thamani ya takriban dola milioni 500 ambayo ilipangwa kutekelezwa katika mataifa hayo. Yeye alitazama katika eneo hilo akasema kitendo cha kujiondoa kunaweza kusababisha changamoto nyingine hasa kwenye hiyo sekta ya nchi za Mali pamoja na Burkina Faso katika jumuiya hiyo, ambayo inataja kuwa kuondoka kwa hizi nchi za Burkina Faso, jumuiya inaweza kuyumba kiuchumi kwa sababu nchi hizi tatu kwa sasa zitaweza kulipa ada za kila mwaka na kusababisha bajeti katika hizo nchi wanachama wa ECOWAS kushuka. Soko la pamoja lenye watu zaidi ya milioni 400, maelewano ya watu kufanya biashara, kutembeleana, kutembea nchi moja kwenda nchi nyingine bila vikwazo pia inaweza kuathirika kwa kiwango kikubwa sana. Wakuu wa kijeshi katika mataifa hayo matatu walikutana jijini Niamey na huku walisisitiza kwamba hawana mpango hata kidogo wa kurejea kwenye jumuiya ya ECOWAS na muungano wao unalenga kutatua changamoto za kiusalama pamoja na za kiuchumi, kijamii ambazo zinawakumba mataifa hayo. Wakuu wa jumuiya hiyo walimteua Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye kusaidia kuwa mpatanishi kati ya nchi hizo tatu ili kuzirejesha kwenye jumuiya ya ECOWAS, lakini ni jambo ambalo lilishindikana kwa sababu moja kati ya watu ambao walionekana kukwamisha ni mwenyekiti wa ECOWAS ambaye ni rais wa Niger aliyeanzisha chokochoko za kutaka kuziwekea vikwazo nchi za Mali, Niger pamoja na Burkina Faso kwa sababu Nigeria ilikuwa kwenye shinikizo la nchi za Magharibi. Nigeria ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa ECOWAS amekuwa akizungumza mara kwa mara baada ya mataifa hayo kutangaza kujiondoa rasmi katika shirika hilo ambalo limekuwepo kwa takriban miaka 50 ambayo imepita. Wizara ya mambo ya nje ya kigeni ya nchini Nigeria kupitia taarifa waliotoa wamesema wale ambao wamekusudia kujiondoa katika ECOWAS hawafanyi hayo kwa nia njema. Badala yake viongozi hao ambao hawajachaguliwa wameamua kuhujumu haki za wananchi ya kupata uhuru wa kutembea, kufanya biashara pamoja na uhuru wa kuchagua viongozi ambao wapo katika nafasi hizo. Hata hivyo, mpaka Sasa ECOWAS haijatoa taarifa yoyote kufuatia tangazo hili, na baada ya wao kuwa tayari wameshajiondoa rasmi tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, ni rasmi sasa mataifa hayo yanaanza kufanya juhudi zao wenyewe kuhakikisha namna gani wanaweza kuishi katika hali ya usalama, upendo, lakini mpaka sasa wameshatengeneza pasipoti zao zitakazotumika kwenye nchi zao wanachama wa AES. Kitendo cha kujiondoa katika umoja wa ECOWAS unaweza kusababisha pia hatari katika masuala ya haki za binadamu katika maeneo haya, kulingana na moja kati ya taasisi ya Human Rights Watch, ambapo wameeleza kwamba kitendo cha kuziondoa nchi hizi kunapunguza ufikiaji wa raia hasa kwenye mahakama ya haki ya ECOWAS, taasisi ambayo ina uwezo wa kushughulikia kesi zinazohusiana na haki za kibinadamu katika ukanda huo. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.